Mwana Has Billion, inawezekana fika ukawa hautambui nini kilichomsibu Diamond Platnumz, lakini pia ni kwa nini WCB wameamua kuja kutoa pia na wao tamko juu ya hali ya Diamond Platnumz na ugonjwa ambao unamsumbua kwa sasa. Mimi niko tayari kukujuza yale ambayo yamejiri na nipo tayari pia kuku update juu ya hali ambayo Diamond Platnumz anapitia kwa sasa na nini shida, imeanza vipi, wapi limeanzia, lakini WCB wenyewe wanazungumzaje kuhusiana na hali ambayo kijana wao anapitia. Lakini mwana Has Billion, natambua nyie ni wafuatiliaji namba moja na ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakifuatilia pia story ambazo nimekuwa nikizisogeza kwa ajili yenu. Naomba niwakaribishe wale ambao hawajasubscribe kuhakikisha wamesubscribe kwenye YouTube channel yetu ya HBTV, then baadaye nikupeleke kwenye hii story kwa undani zaidi. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has Billion, kwa wafuatiliaji wa HBTV, nadhani hii sio story ya kwanza kwao ama ngeni kwao. Ni story ambayo tayari tulikuwa tushaiweka karibu na masikio yenu, lakini pia ni story ambayo tulikuwa tushawasogezea video ambazo zilikuwa zinamuonesha Diamond Platnumz akiwa amelazwa, na ni story ambayo sio ngeni sana. Iko hivi, kwa upande wa WCB wameweza kutoa taarifa kama sehemu mojawapo ya feedback kwa story ambayo tulikuwa tushaisogeza kwenu kipindi kilichopita, na kwa mjibu wa kile ambacho kwa upande wao wamekiandika, wameweza kuelezea juu ya hali ambayo inaendelea kwa Diamond Platnumz. Wameiposti picha mpya ya Diamond Platnumz. Mara baada ya kuweza kuiposti picha mpya ya Diamond Platnumz, wakaisindikiza pia na ujumbe ama messages ambazo zilikuwa zinaelezea hali yake jinsi ilivyo. Kwanza wamemshukuru Mwenyezi Mungu, pili wakamuomba Mwenyezi Mungu, tatu wakaonesha upendo unaoendelea juu ya hali ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo hizo ni hali ambazo zimeweza kuwekwa wazi kwa Diamond Platnumz. Lakini pia wamethibitisha hali ya Diamond Platnumz sio mbaya kwa sasa, anaendelea vizuri na matibabu pia yanaendelea kama kawaida, na wameweza pia kwenda mbali zaidi na kushare na sisi ya kwamba hali yake sio mbaya kama ambavyo watu labda wanaweza wakawa na wasiwasi wakijiuliza maybe hayuko sawa, maybe hali imebadilika zaidi, ama kuna jambo baya ambalo linaendelea ambalo wanaogopa kulitaja. Lakini pia nimeona mpaka mashabiki wa Diamond Platnumz wamejitokeza kuweza pia kumpa pole. Kwa mfano Eshiki 914 amekuja akasema Mwenyezi Mungu amponye. Daddy Tifa amekuja akasema we love you Daddy, Daddy Tifa and Nilan. Amekuja pia mtu mwingine anaitwa Kideboy amesema Simba get well soon. Amekuja Pizo Jumanne ameachia alama ya kushukuru na alama pia ya kulia ya machozi. Amekuja pia mtu mwingine anaitwa Da Traders wamesema jamani, nini kinachoendelea? Akasema jamani, kama kafa simtangaze, mimi nataka tu matairi ya Rolls Royce niwekee kuku wangu maji do. So story iko ni hivyo, na mimi kazi yangu ni kuendelea kumsogeza mwana Has Billion karibia na update zote ambazo nakuwa nimezipokea. Hiyo ni moja kati ya update ambazo nimezipokea, nami ninalazimika kuisogeza kwa ajili yako. Endelea kwa sehemu ya Has Billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.